الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika usimamizi wa ndoa, yani alwalayatu fi ziwaj. Na leo itakuwa ni sehemu ya tatu ambayo tutazungumza kuhusu maratibi au maratibu alawliya, aina za walii, za wasimamizi wa ndoa. Wale wasimamizi wako aina gani na kila mmoja yupo katika daraja gani? Ndugu zangu Waislamu, wenye haki ya kusimamia ndoa wamepangwa kwa mpangilio wa kisheria, nao ni wafuatao. Wali wa mwanzo kabisa mwenye haki ya kipekee ni al-ab, ni baba mzazi. Huyu ndio mwenye haki ya kutoa amri, kusimama na kusimamia ndoa kwa idhini yake yeye mwenyewe. Wanaita wa huwa aula auliya, ndio wa mwanzo anayepewa kipaumbele. Akikosekana hu baba, basi anaingia aljaddu lilab, babu, lakini babu wa baba, baba yako, baba yake. Kwa hiyo baba yake baba, baba yake baba yako, babu yako mzalia baba. Al-aqrab, kinachoangaliwa hapa ni aliyo karibu zaidi. Kwa lugha nyingine, awe babu halisa, yani baba mmoja mama mmoja. Kama atakosekana, basi kinachoangaliwa hapa ni aqrab, aliyo karibu zaidi. Naam, akikosekana baba, akakosekana babu wamefariki au njia yote ile kisheria, anachukua nafasi ya tatu ni al-akh, ndugu, kaka yako au ndugu yako ambayo kashabaleghe. Huyu nafasi hii anaichukua kwa kukuozesha wewe kisheria. Kwa hivyo baba na babu, halafu anafuatia ndugu. Naam, akikosekana ndugu, basi anakuja namba 4, al-ibnu, mtoto. Na mtoto hapa kiume, na tukisema ndugu wawe wa kiume, kama tulivyoelezea masharti ya walii wote wawe wanaume. Kwa hivyo akikosekana ndugu anakuja mtoto mwenyewe. Akikosekana mtoto mwenyewe, hasa mtoto, basi ibnul akh atakuja mtoto wa ndugu yako atakuozesha. Akikosekana baba, babu, akakosekana ndugu, mtoto, basi mtoto wa kaka atakuozesha wewe. Na hapo kinachoangaliwa aqrab aqrab, akiwa halisi anakuwa zaidi. Naam, namba 6, kama watakosekana wote tuliotaja nyuma, anakuja al-ammu ash-shaqiq, ami yako halisa, ndugu na baba yako, hapo ndo anaingia yeye. Kwa hivyo nafasi yake ni namba 6, na kinachoangaliwa hapo awe halisa. Ikiwa hayupo, basi fal abawi, atakuja ami yako sio halisa. Naam, ikiwa hawapo wote hao, namba 7, ibnul ami, mtoto wa ami yako. Tena la aqrab, kinachoangaliwa mtoto wa ami yako halisa na aqrab zaidi. Na kama atakosekana hao wote waliopita namba 1 mpaka 7, Wakawa hawapo wote, na yatokezea hivyo, basi jamaatu almuslimin, kundi la Kiislamu lililopo karibu yako wewe, ikiwa ni kamati ya msikiti, kikundi chochote cha Kiislamu kinachoaminika uliopo wewe katika mji unaoishi wewe au karibu, basi watakuozesha kwa amri ya hawa uongozi. Kwa hivyo kinachoangaliwa hapa ni hizi daraja. Hawezi akatokezea namba 6 akaingia akaamrukia namba 1, la, lazima tunakwenda kwa step by step. Akikosekana huyu ndio aje huyu, akikosekana huyu na huyu ndio aje huyu, akikosekana huyu na huyu na huyu ndio aje yule. Kwa hivyo hizi ndio daraja, viwango vilivyowekwa kwa mujibu wa daraja ya iliyowekwa kisheria. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo daraja au aina za walii katika sheria ya Kiislamu. Wallahu a'lamu ahkam.